Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Sana mzee baba, mambo vipi? Jina kushikia bila shaka.
Safi mzee baba.
Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa hapo.
Jina ni nani?
Mi naitwa Tano hapa.
Wewe unatokea pande zipi?
Mi ni Morogoro, maeneo ya shambani kabisa kule mbugani kule.
Umekuja lini da? Sema Morogoro, kumbe wewe bwana unaishi tu hapo Temeke.
Hapana, mimi nipo maeneo ya nani hapo. Hapo mbele mbele kidogo hapo Mbagala hapo. Kuna nimekuja kwa ajili ya nini ya kushuhudia hii dabi hii inaishaje hii.
Sawa sawa.
Ina maana yake ni hapa kutafuta matokeo hapa.
Kitu gani kimekusukuma wewe kuja kuitazama dabi? Unajua umelipa nauli yako kutoka Morogoro, afu matokeo mpira ni ya kikatili.
Sasa hapo mimi kilichonisukuma cha kulipia nauli kutoka Morogoro kuja hapa, maana yake ni 90 kweli. Ila sasa uhakika wa kwamba tutachukua tu, uhakika utakuwepo. Sasa unaona hapo sisi tuna mayele wenyewe, si wanajivunia yule Baleke yule. Sasa yule Baleke yule nina uhakika hawezi kitu yule. Yaani leo yule hawezi kufunga hata goli hili hata moja, hawezi akatufunga hata goli moja.
Hatari yule.
Sio mtu hatari yule. Yaani ni hatari tu kwake, sio kwa Yanga. Yaani wenyewe tu azipigaga timu zingine ni nini hizo ndogo ndogo hizi timu zetu za ligi kuu hizi, ila akifika kwenye Yanga pale, yani pale atatusamee kabisa hapo.
Mwalimu Robertinho anasema yeye kuonyesha burudani, lakini pia anataka soka likaonekane, soka zaidi lionekane, na ana uhakika kupata mabao. Ikiwa ni dabi yake ya kwanza leo, unamwambiaje mwalimu Robertinho?
Mwalimu Robert ni mimi namwambia ajitahidi tu kufanya nani, kupangilia vizuri kabisa hapo, ili mradi mipango iende vizuri, ili mradi wana Yanga tutoke na furaha kabisa hapa.
Robertinho lakini mwalimu wa Simba.
Sasa ni mwalimu wa Simba sawa, lakini yeye ajitahidi tu kupangilia vizuri. Sasa yeye ndo ajitahidi kupangilia vizuri, na maana yake sisi tumeshafanyaje? Tumeshamaliza kupangilia vizuri sisi. Unaona, kwa hiyo na yeye ajitahidi, ingawaje tumkomeshe hata goli mbili. Unaona, na asipojipanga zitafika hata 4. Yani mimi namwambia tu ajitahidi, asikate tamaa, ila point zinabaki Yanga, lazima zinabaki Yanga point.
Sawa sawa. Ongea na wadau wako wa Morogoro ambao wanakutazama sasa hivi hapa.
Wadau wangu mimi nawapongeza tu kwa kubaki hata kule nyumbani, ila ni hata na wenyewe wangejitahidi kuja angalau uwanja wa Taifa hapa kuangalia ya Simba na Yanga. Ila na hapo sio mbaya, lakini hata huko unaona kwenye video na sisi tuliopo hapa inakuwa kama kawaida. Wapongeza sana wadau wangu hapo waliopo wanaonifikia. Naona wananijua sehemu nyingi.
Sasa wewe umekata tiketi ya shilingi ngapi?
Tiketi ya shilingi 15,000.
15,000.
Ya 15,000.
Sawa sawa. Basi wewe nenda kaenjoy mpira mzee.
Hamna tatizo mzee baba.
Sawa sawa.
Pamoja sana.
Tunaendelea kupiga story na mashabiki wa timu zote hizi mbili, tukimaanisha Simba, Young Africans, mchezo wa leo wa dabi ya Kariakoo. Hali hivi ndivyo ambavyo ilivyo Dar es Salaam, hali ya hewa ni shwari kabisa. Tayari wadau wameshaanza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kusubiri game 11 kamili za jioni. Piga story kidogo kaka. Mambo vipi?
Safi sana bla.
Safi. Kwa majina ni nani?
Kwa majina naitwa Naam.
Ni mwenyeji wa wapi?
Eneo moja, mji mmoja unaitwa Kiomboi.
Sawa sawa. Umetoka Singida kuja kuitazama dabi au makazi yako kwa sasa ni Dar es Salaam?
Hapana, nimekuja kwa matatizo yangu binafsi, lakini dabi imenikutia. Kuna nilikuwa niondoke tokea wiki iliyopita, lakini sasa nikasema hapana. Nimefika Dar es Salaam, lazima niangalie dabi.
Kitu gani kwa sasa kinakuvutia zaidi kwenye timu yako Young Africa?
Dar es Salaam ni raha. Dar es Salaam Yanga Afrika ni raha kwa sababu kwanza sasa hivi wanashabiki wa Yanga tumezidiwa na kisukari kwa utamu wa Yanga. Yaani nimevutia sana kwa sababu kikosi kipana moja, cha pili timu inaeleweka kwamba hakuna mmoja ambaye anakosa waso bwana ukasema kwamba timu leo imeteteleka. Hapana, anatoka chuma kinaingia chuma. Timu ni pana, kikosi kipana, yoyote anaweza akacheza na akabadilisha mchezo.
Sawa sawa. Dabi ya nyuma tunaona ambayo mlicheza mlitoka kwa bao 1-1, yani sare. Ile dabi Kuna mchezaji kwenu nyie hayupo, Faisal Salum alicheza ile dabi.
Ndio. Ndio.
Bado mechi ya leo mnamkosa Faisal. Unadhani kumkosa Faisal kunaweza kuwa na athari yoyote kutokana na kikosi ambacho uko nacho sasa hivi? Tumeona Faisal ana uzoefu wa dabi nyingi ambazo amecheza na kuna dabi ambazo kashai kuziamua.
Ni kweli Faisal ni mchezaji mzuri na ana kila sababu ya kuwepo kwenye mechi ya leo labda au sio bwana. Lakini kwa mimi kama shabiki wa Yanga, nafasi yake pale sema pengo lake limezibika. Umeona? Pengo lake limezibika, ingawaje hata kama angekuwa angewepo angecheza sawa. Lakini wewe nadhani mwenyewe binafsi unaona timu ya Yanga jinsi ilivyo. Umeona? Wachezaji wapo wengi sasa hivi kwa namba yake, au sio bwana? Kwa hiyo mpira bila Faisal unaweza ukachezeka na ukitaka kuangalia hiyo mechi nyingi tumecheza bila Faisal, au sio bwana? Na tumeshinda ushindi na hatuwazi kuhusu Faisal. Ingawaje ni mchezaji mkubwa na tunampenda mchezaji wetu, au sio bwana? Matatizo tu ya kidunia na kikazi yametokea hayo.
Sawa sawa. Leo Bernard Morrison tunaona amerejea kwenye kikosi. Ungependa mwalimu amwanzishe au aanzie sabu? Kutokana na mechi hizi Morrison ana uzoefu nazo mkubwa sana. Amecheza akiwa Simba, amecheza pia akiwa Yanga.
Kwa mimi binafsi yangu mimi na ushauri wangu Bernard Morrison ningependa atokee sabu, kwa sababu Bernard Morrison akitokea sabu anakuwa ni mbaya sana. Alafu isitoshe amecheza dabi zote, amecheza timu zote mbili. Kwa kuanza kwanza kama kwanza mimi ningependa asingeanza. Ila ingie kipindi cha pili afanye mambo yake na wake atakuwa na hamu sana ya kuwakanda hao wanyama.
Tumzungumzie Musonda.
Naam.
Musonda hii ni dabi yake ya kwanza kuicheza.
Sawa sawa.
Lakini pia kwa upande wa Simba, Baleke ambaye ni mfungaji sasa hivi kwa Simba ambaye anafanya vizuri, dabi yake ya kwanza.
Ndio.
Unadhani kwenye dabi ya leo hawa wachezaji wote wawili wakipewa nafasi kwenye vikosi vyao wanaweza kufanya kitu cha tofauti? Kutakuwa na ile tunasema uzoefu wa dabi kutokuwa nao, hawataweza kuonyesha chochote cha ziada?
Binafsi namuona Musonda. Simuoni Baleke leo. Kwa sababu gani? Baleke ni mchezaji mmoja wa kawaida sana, wa kawaida sana. Amekutana na timu ndogo ndogo sana, au sio bwana? Amekutana kwa sababu leo atakutana na beki ambazo zimeenda shule, beki zenye akili, au sio bwana? Beki ambazo zinajua kucheza mpira, beki anajua kucheza tackling ndani ya 18 bila kumgusa mchezaji. Baleke asumbui kabisa. Ila Musonda namuona kwa sababu ana mikimbio yake moja hatari sana. Anaweza akafanya movement bila kugusa mpira, akawatawanya watu afu watu wengine wakashinda. Yaani ni mchezaji mmoja hatari sana. Nadhani hata wao pia wanafahamu. Walimtaka huyu Musonda lakini mwisho wa siku hawakumpata.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?